Karibu tena mtazamaji, na shukran kuendelea kwa nasi. Baraza la Kitaifa la Makanisa katika eneo la Mashariki mwa Kenya linaiomba serikali kuwa na busara katika kushughulikia mzozo uliopo katika sekta ya afya. Mwanahabari wetu Joyce Tati anatuarifu.
Wakiwahutubia wanahabari baada ya uchaguzi wa viongozi wa NCCK Mashariki mwa Kenya katika kanisa kuu la watakatifu la ACK linalojumuisha kaunti za Machakos, Kajiado, Kitui na Makueni, mwenyekiti wa NCCK Leonard Kasioka ameisihi serikali kubuni njia mbadala ya kumaliza mgomo unaoendelea na ambao umepelekea sekta ya afya kusitisha utoaji huduma kwa muda wa wiki 3.
We call upon the national and county governments to deliver to Kenyans the provisions of Article 43(1)(a), which states that every person has the right to the highest attainable standard of health.
Kasioka pia alitaja uondoaji wa huduma za bima za afya kwa wote na mpango wa Edu Afya kama kikwazo kingine cha kufanikisha sekta ya afya. Ametaja hatua hiyo kuwa yenye mateso kwa Wakenya na kudai kuwa ni kutokana na kutowajibika kwa serikali kuondoa miradi hiyo miwili bila kuwa na njia mbadala.
Healthcare coverage program and the Edu Afya medical scheme has extremely exposed the people of Kenya to ill health and untold suffering. It was quite irresponsible on the part of the government to withdraw the two schemes without putting alternative covers in place.
Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Joyce Tati.